UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Ndugu yangu penzi shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Alhadi Omar, Mheshimiwa ndugu yangu shekhe wa wilaya ya Ilala Shekhe Mwenye Pingu, Mheshimiwa ndugu yangu Shekhe Ali Bakari, mwalimu mwandamizi mwanzilishi wa madrasa ya Ummul Mu'minina na taasisi yake ya UMAIF, Mheshimiwa Shekhe Muhammad Samata, mratibu wa mashindano ya kina mama Tanzania, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mushrifu wa Qur'ani Tanzania kupitia taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani, ndugu waandishi wa habari, wana darsa tofauti wa darsa za kuhifadhisha Qur'ani, kina mama, wageni wote waalikwa, ni waamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli sehemu kama hii hauwezi kukosa maneno ya kusema, lakini vile vile tusizidishe sana maneno, tusizidishe sana maneno, tuseme kidogo ili mambo yawe matamu inshallah. Mimi kwa kweli nimegubikwa na furaha ya hali ya juu kabisa. Nimezingirwa na furaha katika moyo wangu, na muomba Mwenyezi Mungu aizidishe furaha hii iwe ni yenye kuendelea. Furaha hii nikivuta hii historia ya haya majambo namna gani jinsi yalivyoanza mpaka hapa tulipofikia. Qur'ani Tanzania imeingia muda mrefu sana. Muda mrefu sana, mashehe wetu wameingiza Qur'ani muda mrefu sana. Lakini hii tasnia ya tahfidhi katika Qur'ani katika nchi yetu imechelewa kidogo kuingia. Historia yake inaonyesha imeingia mara palipoanza markazi ya Al-Haramain katika miaka ya 70, 70, 78, 75 chini ya Sheikh Mustafa Abbas Makbuli na taasisi yake Al-Haramaini. Mkongwe mwanzilishi na usomaji wa swala hili alikuwa Sheikh Ishaq Abdul Khair. Miaka ile yule ndio alianza kuweka jiwe la msingi hili, na alhamdulillah jiwe lake likapokewa na watu wengi wengi wamepita, kina almarhum Sheikh Zuberi Yahya walipita pale, na wengi wengi mashekhe wengi walipita wakaanza pale, na ule ndio ulikuwa mwanzo mpaka tukaibuka sisi kuja kulishika hili jambo. Na sisi wakati tunalianza hili jambo katika miaka hiyo ilikuwa ni jambo geni kuhifadhika Qur'ani katika Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu amelitia nuru na baraka. Leo hii tunadiriki kusema hakuna nchi ambayo iliyokuwa na harakati za Qur'ani katika kiwango cha hali ya juu kama Tanzania. Yaani mashindano ni mengi mno. Tumejaribu kufanya utafiti katika Afrika Mashariki, Afrika hakuna. Na sisi tunabahatika kushiriki katika makongamano makubwa makubwa ya mashindano ya Qur'ani ya kidunia, hakuna. Tanzania tumeongoza. Hili jambo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa wewe ni miongoni mwa waanzilishi wa haya majambo, alafu ukayaona jambo yanakuwa na wewe bado uko hai. Alhamdulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunazidi kuwapongeza vijana. Alhamdulillah, mwamko ni mzuri na huu mwamko unatakiwa uendelezwe. Qur'ani ndio kila kitu, hii haifichiki. Qur'ani ukiiweka mbele na mambo mengine yote yatakuwa mbele. Qur'ani ukiiweka nyuma na wewe mwenyewe utakuwa nyuma. Kwa hiyo hizi juhudi ni juhudi za kupongezwa na kusifiwa. UMAIF ikiongozwa na timu yake iliyokuwa imara kabisa, tunaiona namna gani jinsi inavyokuja na mwamko umekuwa mkubwa. Leo tuna mashindano ya kina mama, lakini mwaka jana kuna mama mwingine vile vile, Bi Riziki Lolida, ni mama tena mama muawaku kidogo, hayuko vizuri katika, yani ni mama ambaye aliyekuwa ana uhitaji maalum, lakini mama yule na yeye akaanzisha mashindano ya watu waliokuwa na ulemavu. Mwaka jana tulikuwa Dodoma pale, mashindano ya walemavu. Haya yote ni mafanikio na haya yote ni mambo ya kuombewa Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa baraka ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi. Nasaha yangu ni moja, ndugu zangu. Tunasoma Qur'ani sana. Tunafanya mashindano ya Qur'ani sana. Hivi lengo letu ni nini? Hapa ndipo palipokuwa na kazi. Ndugu waandishi, tusaidiane katika swala hili. Mwamko uliokuwa umefika katika Tanzania hii, laiti kwa asilimia japo 50 tu ikawa Qur'ani imeingia katika nyoyo za Waislamu kwa asilimia 50, basi sisi tutaishi katika maisha ya dunia hii wallahi kama tuko peponi. Sasa hivi tunaipenda Qur'ani, tunaisoma Qur'ani, lakini matendo yetu ukija kuyafanyia tathmini hayaendani na Qur'ani yenyewe. Na Qur'ani imeshushwa isomwe kwanza, lakini ifanyiwe kazi. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan. Qur'ani ni mwongozo. Sasa ili hii Qur'ani iweze kuwa mwongozo kwa kina mama, kwa watoto wetu, kwa walemavu, kwa kila jinsia, kwa vijana, hili ndio lengo kubwa ambalo tunalokwenda nalo hivi sasa. Tujaribu kuhamasisha jamii washikamane na Qur'ani katika matendo yao ya kila siku. Jamii iishi Qur'ani katika maisha yao ya kila siku. Tukiishi Qur'ani katika mazingira ambayo yaliokuwa yako anayotaka Mwenyezi Mungu na Mtume, amani itatawala. Kwa sababu amani inatawala katika sehemu palipokuwa na tabia nzuri. Na Qur'ani kazi yake ni kuifanya tabia kuwa nzuri. Kwa hiyo mwito mkubwa ambao ninautoa kwa taasisi zote ambazo zinazohusika na swala za uandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kujaribu kutilia umuhimu programu za kuhakikisha Qur'ani tunaiishi, Qur'ani tunaishi nayo, watoto wetu wanaenda nayo shule Qur'ani, watoto wetu wanazunguka nayo. Khalika na mitihani ambayo iliyokuwa imeikumba dunia hivi sasa. Tunaiona namna gani dunia ilivyokuwa nzito hivi sasa. Kila mmoja anafanya lake analolitaka. Hii mitambo hii tulokuwa nayo inafanya kazi mbaya kabisa, lakini inafanya kazi nzuri. Hakuna nyumba ambayo isiyokuwa na jambo hili. Na wallahi saa nyingine mtoto mdogo anajua kuitumia vizuri hii kuliko sisi wazazi. Hii ndio hali halisi tuliyokuwa nayo. Lakini kuna mambo mangapi humu ambayo yalikuwa hayafai? Mengi sana. Kuna watu maalumu wamejipanga kuhakikisha wanafanya ufisadi kwa vijana wetu kwa kutumia Qur'ani, wakiiweka vizuri Qur'ani, wakajua maana ya Qur'ani katika nafsi zao, tukaueleza umuhimu wa kuishi na Qur'ani, madude haya na mengineyo hataweza kuharibika inshallah. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa taasisi zote zinazohusika na swala la Qur'ani, tuhakikishe sio mashindano tu, tuiishi Qur'ani. Na hatuiwezi kuiishi Qur'ani isipokuwa kuishirikisha jamii. Leo tuna kina baba, tunatamani pawepo na mashindano ya watu wazima wa kiume. Tunatamani pawepo na mashindano ya watu wazima wa kiume. Wanaonisikia katika wadau wa Qur'ani, hebu tuanzishieni mashindano ya watu wazima wa kiume. Mama na baba wakikaa pamoja ndio mambo yanaenda vizuri. Al-ummu madrasa kama inavyosema, mama ndio chuo. Mama akikaa vizuri mambo yote yanakuwa sawa sawa, lakini baba ndio mtengenezaji na ndio kawamuna na ndio wasimamizi, na wao wakiwa na Qur'ani basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Nchi yetu inahitaji Qur'ani. Maadili yanahitajika kwa kupitia Qur'ani. Kila kitu kijiangalia Qur'ani ndio ambacho kilichokuwa na nafasi ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi waandaaji wa mashindano tushikamane, tupendane, tushauriane, tubadilishane fikra. Qur'ani iende mbali, Qur'ani ifike vijijini, Qur'ani ifike katika kila kona, na matokeo yake mtu akimwangalia kijana wa Qur'ani anaiona ile Qur'ani inayokwenda.
Kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi niseme ndio nasaha zangu. Nawaombea Mwenyezi Mungu Umaif kwa huu mwanzo mzuri ambao waliokuwa wameuanza. Mwenyezi Mungu awape baraka na mafanikio ili mambo yawe makubwa zaidi na zaidi. Umaif leo walianzia kata, wilaya, mkoa mpaka wamefikia kitaifa. Insha Allah tunataraji siku ya masiku tutawaita watu wa Afrika Mashariki, wa Kenya, wa wapi wapi, wana mama watu wazima waje kusoma mashindano. Iko siku ya masiku Sheikh Samata utawaita watu kutoka duniani. Waje Warusi watu wazima, si mnawaonaga wale vibibi vizee kabisa. Watoke kule waje kushindana katika ardhi yetu, kwa sababu hii ardhi yetu imekuwa ni ardhi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atubariki. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Wal afwa minkum.
Shukrani sana.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.